Labaad waaye. Waxaan soo dhaweynaynaa martida sharafta badan oo culus oo noo imaatay maanta. Inigana waa mahadsantihiin. Maanta waxaan u imaanay inaan lacag nii gurno, insha Allah. William Ruto waa kasaysin, soo maaha? Asagaan dooran doonaa waanteed lahaada, insha Allah. Kuurihiina diyaarsada. Thank you.
Hamjambo. Ile lugha ingine mpaka nijifundishe kidogo. Mimi naitwa Mheshimiwa Benjamin Tayari, mimi ni mbunge wa Kinango kule Kwale, Pwani. Hamjambo tena. Nimekuja hapa na naibu wa rais kuja kusalimia watu wa Dadaab na kuona kama kweli watu wa Dadaab wanapenda.
Aniga waxaa la yidhahaa Axmed Baashane Gacal, MP laga soo doortay Tarbaj, Wajir County aan ahay. Anigana Dadaab kuma cusbay. Anigoo Garissa County ka shaqeyna, aan inta wax badan jiifan jiray, anigoo wata u shaqeyna. Waxaa la yidhi camalkaada magis dhimata waa istaaga, saddex jeer dhinac isku istaagayna. Sadaqa haddii isbixisa, camalkaada ma istaaga. Cilmi haddii dad barta, cilmigaada ma istaaga, sadaqadaada ma istaagaysa, camalkaada ma istaaga. Mid saddexaad, cunug saalix haddii iskaa hela, camalkaada iyadana ma istaaga. Markaan arrintii oo intay sadaqa bixinna, cilmigana madrasada lagu bara aan u imaadno. Mid ugu dambays, ninkan walaalkeen, ninkan nala socdo deputy president, waa nin xoola dhaqate, waa nin sideena koote oo dhaqankeena dhaqan aan la hilmaamin asagan. Asalaamu calaykum.
Shukran. Assalamu alaikum watu wa Dadaab. Mimi kwa majina naitwa Adan Ali Sheikh, mimi ni mbunge wa Mandera South ama mkipenda inaitwa Elwak. Mimi nimechaguliwa katika tikiti ya Jubilee, na kwanza kabisa ningependa kushukuru watu wa Dadaab na vile vile watu wa Garissa kwa jumla. Na nikikuja hapa, watu wa Mandera South walinituma niwaletee salamu zao. Mmepokea salamu za watu wa Elwak? Mnionyeshe kwa mkono. Asanteni sana. Mimi nitakuwa machache ya maneno kwanza, lakini nataka kumpongeza mstahiki Deputy President wetu kwa sababu sisi watu wa Mandera tunajua ile kazi ambayo ametufanyia, na sisi kama watu wa Mandera tulianza na yeye kitambo sana. 2013 sisi tulikuwa katika URP na tuliweza kupeana kura 98%. Vile vile 2017 tulikuja tuka elect Jubilee kwa kura zaidi tena kama vile vile 98%. Sasa sisi tuko na uzoefu na tunajua faida ya kujenga serikali ya Jubilee na kuwa nyuma ya William Samoei Arap Ruto. Na sasa nataka kuwahimiza watu wa Garissa pia mujipange 2022, muwe tayari kuwa nyuma ya shujaa wetu William Samoei Arap Ruto. Sisi tumeamua kama watu wa Mandera ya kuwa ile shimo ataingia William Samoei Ruto, watu wa Mandera vile vile watakuja kuingia namba 2 ile shimo ndani. Kwa hiyo machache, nawashukuru sana watu wa Garissa na Mungu awabariki. Shukrani.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الحمد لله رب العالمين، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله إلى آخر آية. Marka assalaamu calaykum waraxmatullahi Dadaab. Magacayga waa Maxamuud Sheekh Maxamed Omar, waa koonfurta Wajeer baan ka imaaday. Reer Dadaab baan ahay, reer Dhuuxi baan ahay, aan malaynayaa inaan idhaahdo. Marka aad baan idiin jecelnahay. Makamu wa rais na wenzake wajumbe wengine na pamoja na gavana na mjumbe wa Dadaab, nataka kuwasalimia wote. Lakini jambo muhimu sana lazima niseme kwa Kisomali.
Sina fursa zaidi za kusema mengi, lakini nitasema moja na mbili ili nipatie jukumu la wenyeji. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta inaan imaano. Aayaddii aan ku bilaabay waxaa weeye nin walba jeebka inuu gacanta geliyo uu mustaqbalka ummadeenna oo diinta ah, waxbarashada madarasooyinka in la taageero, wax lala qabto insha Allahu tacaala. Waxaa ugu dambaynaan raacinaya madaxweyne ku-xigeenka William Ruto oo noo yimid maanta. Booqashadana uu u yimid waxaa weeye inuu taageero culuumta islaamka iyo diinta. Ninka garab kuu noqday gaashaankaa loo qaadaa, ninkaad gaashaanka u qaadayna garab baa loo noqdaa. Labadaa isma dhaafi karaan. Marka waan goynaya hadalkayga. Kwa hivyo mtukufu Rais, makamu rais, tunataka tukukaribishe hapa. Kwangu ni hapa kilomita 3 kutoka hapa Dadaab. Kwa hivyo tuko nyumbani, karibu nyumbani, na Mungu awabariki, na lazima tutakuchagua 2022. Asante.
Excellency, we have a special guest from Isiolo South. Walaalayaal, waxaa nala joogaa Mheshimiwa Cabdi Korobu, MP Isiolo South. Waa ninkan, waa nin Booran ah, wuxuu matalaa constituency South. Waad ogtiin xoogaaga mugdi mugdi baa jira annaga iyo Booran dhexdeenna, laakiin maanta waxaa meeshan u keenay mugdigaas in la tirtiro. Ma fahanteen? Ya asagaa afkiisa ku hadlay. Karibu Mheshimiwa na ujumbe ya
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum tena. Kwa jina vile ndugu yangu alisema, jina langu ni Abdi Koropu Tepo, mbunge wa Isiolo South. Mimi ni kutoka sehemu ya Garbatula. Nimebaki nyuma kwa hiari, maanake kuna maneno huwa mnasikia kati yetu kutoka Isiolo South na ndugu zetu wa Lagdera. Maneno mengi mnaambiwa. Nimesema leo nije hapa ndio munione na munisikie kwangu pia, manake si kila jambo unasikia kila mahali yote ambaye ni kweli. Ya kwanza ni sisi tunataka kuishi kwa amani na nyinyi wa ndugu zetu kutoka sehemu ya Garissa, na hiyo nafikiri gavana wetu atasema. Gavana wetu wa Isiolo Dr. Mohamed Abdi Kuti, kitu ya kwanza amenituma hapa. Mimi niko hapa kwa hiari yangu, kwa hiari ya gavana ya Isiolo South Dr. Mohamed Abdi Kuti, mwenzangu mbunge wa Isiolo Kusini, Kaskazini, Mheshimiwa Hassan Oda anatuma salamu. Mheshimiwa Rahima Dida, women rep yetu pia anatuma salamu. Niko hapa nikiwa na represent Isiolo County. Tumesema ni kwa bahati mbaya ndugu yetu Mohamed Hire leo hayuko hapa. Ingekuwa mzuri kama angekuwa hapa, maanake tumeamua ya kwamba sisi ndugu yetu Dr. Dahia ambaye ni mbunge wa sehemu kwenu atakuwa ni mediator kati yetu na ndugu yetu Dr. Hire. Nikiwa na makosa ataniambia na makosa, ikiwa yako na makosa ataambia yako na makosa, ikiwa community ya Lagdera wako na makosa atasema, na ikiwa community yetu pia tutakuwa na makosa tutasema. Kwa hivyo ile jambo mlisikia yote msichukue, sisi ni ndugu zenu, tunataka kuishi kwa amani pamoja na nyinyi. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Asante sana. Nataka kualika MCAs wasimame mahali wako tafadhali, kwa sababu ya muda. Nikataka MCAs wa Dadaab wasimame mahali wapo, tuseme majina yao.